Kongamano ambalo limewaleta pamoja washikadau mbalimbali ama yale makundi ambayo yanashughulikia masuala ya maji katika kaunti ya Kwale chini ya mwamvuli wa KEWASNET. Na hii leo wanajadili tu zile changamoto ambazo zinakumba kaunti ya Kwale, tukifahamu kwamba kaunti ya Kwale kwa sasa inakumbwa na uhaba mkubwa wa maji baada ya ile bodi ama tunasema kwamba kampuni ya maji hata kuweza kutolewa pendekezo na bunge la kaunti ya Kwale kwamba ivunjiliwe mbali kutokana na tuhuma za ufisadi na hata kushindwa kupatia wenyeji wa Kwale huduma hizo husika za maji. Lakini hadi kufikia sasa ni karibia miezi miwili bado wakazi wa Kwale wanalalama na kulia kutokana na kukosa huduma hiyo muhimu ama huduma hiyo muhimu ya maji. Na kinaya ni kwamba kaunti ya Kwale kwa sasa mvua inaendelea kunyesha kedekede. Na hii leo pia kongamano hilo linataka kongamano hili ambalo nyuma yangu tunaona kwamba ni baadhi ya wale washikadau wanajadili tu zile mbinu mbadala ambazo wakazi wa Kwale wanaweza kutumia ili angaa kuweza kuwa na maji. Na ningependa tu kujiunga na wale wahusika waweze kutueleza, je, hii leo Alex unaweza simama tu kwa kifupi utueleze hii leo ni masuala gani ambayo mnaweza kuatilia maanani, tukifahamu kwamba Kwale bado inakumbwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maji.
Asante, asante. Tuna hichi kikao ambacho kimeleta pamoja wadau ama mashirika yasiyo ya kiserikali na pia maafisa wa idara za maji na usafi katika kaunti ya Kwale kuweza kujadili hizi shida, kwa sababu majadiliano ni muhimu zaidi. Wananchi ambao wanatoka mashirika yasiyo ya kiserikali ambao ndio citizen, ndio right holders, wanauliza maswali wale ile county, maafisa county na maafisa county wanawajibu, na kunakuwa na hiyo dialogue, kwa sababu hii devolved governance inatilia umuhimu sana mambo ya public participation.
Okay, kwa sababu ya muda wacha sitakuuliza swali. Ningependa pia kuuliza mmoja mwenyekiti wa shirika linaitwa la Kwale County Natural Resource Network. Utueleze, je, ni mbinu gani mbadala ambazo wenyeji wa Kwale wanaweza kuzitumia ili angaa waweze kupata maji, kwa sababu wamekuwa tu wakilalamika kwamba kampuni ya maji haitupatii maji na yenyewe pia imevunjiliwa mbali na bunge. Pengine zile mbinu gani kwa kifupi tu utueleze.
Naam, asante sana. Nafikiria kuna mbinu ambayo tunaweza kuitumia kwa rahisi, lakini watu hawataki kuitumia, sijui kwa nini. Wakati huu kuna mvua nyingi inanyesha na kila mtu anaishi katika nyumba. Sijui kwa nini tusitumie mbinu za kutega maji ili tuyaweke katika matanki. Tunajua kwamba kila mtu kama watu 800,000 ambao wako katika Kwale County wanahitaji maji mengi. Je, kila nyumba ikitega maji wakati huu wa msimu wa mvua, nafikiria tutasaidia pakubwa kupata maji ambayo yanaweza kutumia kwa mambo ya kufulia nguo, kwa mifugo na pia mashambani kwetu kwa mambo ya irrigation. Watu wengine watasema kwamba yale maji maybe hayawezi kutumika kwa kunywa, lakini kwa mambo ya bathroom na mambo kadhalika, yale maji yanaweza saidia pakubwa, ili tuchukue jukumu lili la mambo la maji sisi wenyewe kama wananchi. Nazungumza kwa niaba ya watu wa Kwale County Natural Resource Network, manake hili ni shirika ambalo tunataka kuhimiza jamii wachukue jukumu la kulinda mazingira yao wenyewe na wahakikishe kwamba haki inatendeka kwa upande wa mambo ya maji.
Asante. Haya, kwa kifupi naomba nimalize. Kampuni ya maji imevunjiliwa mbali. Je, ni suluhu sasa watu watapata maji Kwale ama bado?
Okay, kama imevunjiliwa mbali, je, kuna kampuni gani pengine ingeweza kuwa nani mbadala? Lakini tu mimi niko na masikitiko kwamba hiyo kampuni imekuwepo na inatulipisha bili wakati hata maji yenyewe hakuna. Na sisi tu kama wananchi wa Kwale tunaomba serikali yetu ya Kwale kwamba tunafahamishwa kama pale kisima cha Tiwi kuna maji mengi sana, na pia kuna kule mahali ambako tunamwaga taka zetu Mabungo, hapo chini kuna visima ambavyo lau kama kanani serikali ya kaunti itajitolea na kujizatiti kuangalia yale maji yanaweza kuleta vipi juu na wananchi wakatumia, na hakika.